Hamadi. Na tunaanza na taarifa kwamba mgomo wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege umeng'oa nanga huku shughuli za usafiri zikitatizika katika uwanja wa ndege wa JKIA na uwanja wa kimataifa wa Kisumu. Mwanahabari wetu Willy Lusige yuko kwenye uwanja wa ndege wa JKIA na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja ili atupatie taswira kamili ya hali ilivyo. Willy, kama unanipata, hebu tueleze hivi sasa ni yapi ambayo yanaendelea hapo JKIA?
Katika uwanja wa kimataifa usafiri wa Jomo Kenyatta hapa shughuli zimekuwa zimesitishwa kuanzia jana usiku. Tunafahamishwa kuanzia saa 3 usiku hadi kwa sasa hamna lolote linalofanyika. Nyuma yangu unaona ni msururu wa wasafiri ambao wameweza kukwama hapa kutoka zile ndege ambayo ni kampuni kutoka taifa la India ambayo ina mpango wa kuweza kukodisha uwanja huu kwa zaidi ya miaka ama takriban miaka 30. Kwa hivyo wafanyikazi hao wamekuwa wanapinga shughuli nzima wakidai kwamba hakuja kuwa na uwazi katika ubinafsishwaji au katika ukodeshaji wake, na pia kando na hayo wanasema wana mushkil ama wanahisi kuna hali ya ate kuhusiana na mustakabali wa kazi zao katika siku za usoni, hususan kampuni hii ikiwa itaweza kupewa nafasi hiyo. Kwa hivyo walikuwa wameweza kutoa ilani ya kuanza mgomo, na kwa sababu ama ubinafsishwaji wa kiwanja hiki, Adani ikiweza kusema kwamba lazima zile kesi ambazo zimeweza kuwasilishwa mbele ya mahakama kupinga shughuli hii ziweze kusikizwa na maamuzi kufanyika, ndipo shughuli nzima ya kuweza kukodisha uwanja huu iweze kuendelea. Kwa hivyo huo pia ni uamuzi ambao umeweza kutolewa na Mahakama Kuu. Kumbuka hii ni kesi iliyokuwa imewasilishwa na shirika la kisheria nchini. Kwa hivyo ni shughuli ambayo imeweza kuathiri Wakenya wengi na pia wageni ambao walikuwa wanatarajia kufika hapa siku ya leo, na sijui kama tunaweza kuzungumza nao tuweze kuhisi labda wanahisi vipi, lakini ni wazi wengi nyoyo zimewakufa, manake sasa wale walikuwa wanasubiri kuweza kusafiri hawawezi kusafiri. Wengine wameniambia walikuwa wanatarajia kwamba wangeweza kuondoka hapa na kwenda mataifa mengine ili kuweza kuunganisha safari zao. Sasa wanasema pia wameweza kukosa hapa na pia wameweza kukosa zile ndege ambazo walitarajia kusafiri nazo upande ule. Tunaweza zungumza kidogo? Can we speak a little bit? Maybe tell us where you are flying to and what has happened to your flight.
So far we are flying to Dar es Salaam with Kenyan Airways. We're not aware of any delays, but obviously the protest action is affecting security checks and coming in.
What do you think such kind of a protest or a strike is portraying the country to the rest of the world?
Any protests generally don't look good. So yeah, hopefully everything will be sorted out soon and Kenya will be back to normal.
Huyo ni mmoja ambaye alikuwa anasafiri kuelekea Tanzania, anasema kwamba walikuwa wameweza kusitishwa kusafiri, lakini tunavyoona kuna wachache ambao wanaweza kusafiri. Kile kinachofanyika kwa sasa ni maafisa wa polisi ambao wanafanya ule uchunguzi ambao hufanywa na wafanyikazi wa uwanja wa ndege. Kwa hivyo ni maafisa wa polisi ambao wameweza kuchukua jukumu hilo, wakiweza kuruhusu baadhi tu ya wasafiri ambao ni wachache, manake idadi ya wale ambao wamekwama hapa ni wengi, lakini wanaruhusu wachache wachache kuweza kuondoka, hususan ndege ambazo zinasafiri hapa Afrika Mashariki na pia mataifa mengine ya hapa karibu karibu katika bara la Afrika. Lakini mataifa mengi ya nje hususan ughaibuni yameweza kusitisha shughuli zao. Tumeona hata wafanyikazi wa mashirika kama vile ya Kenya Airways wakiweza kuondoka kule ndani kwamba kwa sababu hamna lolote linalofanyika, lakini polepole kuna baadhi ambao wanabahatika na kupata nafasi ya kuweza kusafiri. Na hili ni jambo ambalo limeweza kutokea muda mfupi uliopita. Pia tumeweza kuona katibu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Bwana Francis Atwoli pamoja na katibu wa muungano wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege wakiweza kuwasili hapa na wameweza kuingia kwenye mkutano wa faraha na maafisa wa polisi, ambapo wanasema samahani, maafisa wa serikali, ambapo watakuwa na kikao ambacho kinaendelea kwa sasa kuweza kujadili kuona ikiwa wanaweza kubadilisha hali hii na kuweza kuwarejesha wale wafanyikazi na shughuli ziweze kuendelea. Maanake nimezungumza na baadhi ya wale wafanyikazi katika uwanja wa ndege, wamekula yamini, wanasema kije kiangazi ama ije mvua hawawezi kurejea kazini hadi ule mkataba baina ya taifa la Kenya na ile kampuni ya Adani kuhusu kubinafsishwa kwa uwanja huu iweze kuwekwa wazi, na kando na hayo waweze kufahamu mustakabali wao wa siku za usoni kuhusiana na kazi, ikiwa wataweza kufurushwa ama ikiwa watasalia na watasalia katika sheria ama kandarasi ya aina gani. Na nitajaribu kuzungumza. Can we speak? Huyu amesema hataki kuzungumza. Can we speak to you? Wengi wanasema hawataki kuzungumza maana wameghadhabishwa. Can I speak to you please? Maybe tell us where your name, where you're traveling to and what has happened to your flight.
Right. I don't know what's happened to my flight. My name's Christine Pearson. I'm flying to Johannesburg.
It's an absolute total mess. I got a message from Kenya Airways a couple of hours ago saying come to the airport 4 hours early with no explanation. It's very frustrating. I have to get home. I'm actually a platinum flyer with Flying Blue. They've told me nothing. And there's nothing special for anybody today. Everybody's the same and in the same predicament, which I guess is fair enough. But man, is it frustrating.
So have they communicated to you any further on what will be happening to your flight?
No, they've communicated nothing.
Maybe what is your message to the government?
Well, this is just unacceptable. This isn't the first time there's been a problem with Kenya.
Labda mwisho wa siku ataweza kupata nafasi ya kuweza kukamilisha safari yake. Anasema ameghadhabishwa manake pia juma lililopita ama majuma kadhaa alipopita ambapo wafanyikazi pia hapo alikuwa ameandamana, pia anasema alikuwa ameathirika, na anasema ni taswira ama picha mbovu kutokana na maandamano haya ambayo taifa la Kenya labda inatoa kule nje, hususan kwa wasafiri wa kimataifa.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Willy Lusige huyu akiwa anafuatilia yanayojiri katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi. Bila shaka atakuwa huko ili kuweza kutupasha mengi tu ambayo yatakuwa yanaibuka kuhusiana na mgomo huo. Kwa hivi sasa tukiendelea na taarifa zetu.